Habari mdau wa simulizi, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Tunaendelea na simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa, na katika sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo Julieth amerudi nyumbani kwa Mama Janeth. Endelea kupata uhondo wa simulizi hii nzuri ya kusisimua. Mtunzi ni mimi Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Na hii ni sehemu ya 12 ya simulizi ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa. Mama Janeth alisikitika sana na hakuwa na namna nyingine ya kumsaidia zaidi ya kumpa nauli na pesa kidogo za matumizi ili arudi kwao Arusha. Siku hiyo Mama Janeth alizungumza na Julieth vizuri huku akisema, Julieth, wewe nenda tu nyumbani ukamweleze mama yako hali halisi, kwani ukiendelea kuishi hapa utateseka sana, na ipo siku huyo John atakutafuta. Mimi nakwambia amejisahau sana, alikudanganya akakutoa kwenu Arusha akakuleta hapa Mwanza, alafu kakufanyia vitu vya ajabu sana. Da, aisee, mimi nakutakia kila laheri. Mungu atakusaidia, utawalea watoto wako vizuri tu, wala usisikitike. Mbona kuna wanawake ambao wamenyanyasika wakaamua kuchukua jukumu la kulea watoto wao wenyewe. Usikate tamaa. Ukikata tamaa, watoto wako watafanya nini? Na nani ambaye atawalea hawa watoto? Wewe ndo mama yao. Una jukumu la kupambana ili uweze kulea hawa watoto. Kwa hiyo Julieth, mimi nakushauri tu usikate tamaa, chukua jukumu hili la kulea hawa watoto kwa uzuri kabisa. Alizungumza Mama Janeth huku akitoa ushauri kwa Julieth. Julieth alimjibu na kusema, nashukuru sana Mama Janeth kwa msaada wako tangu siku nilipoumwa uchungu hadi sasa. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Ni watu wachache ambao wanaweza kukusaidia kwa kiasi hiki. Mimi nitakwenda nyumbani, na hata huko nyumbani sijui wanaendeleaje, kwani sijawasiliana nao kwa muda mrefu. Kuna siku nilimpigia mama simu ikawa haipatikani, sijui wana hali gani. Yaani sijui hata pa kuanzia. Aliongea Julieth. Mama Janeth akampa simu ajaribu kumpigia tena mama yake, lakini haikupatikana. Julieth aliwaza moyoni mwake huku akisema, jamani, mama atakuwa na matatizo gani? Mbona simu yake haipatikani na mimi sina njia nyingine yoyote ya kuweza kumtafuta? Da, au labda simu itakuwa imepotea au imeharibika. Alikuwa anawaza Julieth. Wakati akiwa anawaza, Mama Janeth alizungumza na kusema, Julieth, unataka kuondoka, watoto hatujawapa majina. Mimi ningependa huyu wa kiume aitwe Dominiki na huyu wa kike aitwe Domina, au unasemaje? Aliongea Mama Janeth huku akimtizama Julieth. Julieth alijibu na kusema, sawa Mama Janeth, hakuna shaka ni majina mazuri. Najisikia fahari na kufarijika sana kwa wewe kuwapa majina watoto wangu, kwani bila wewe pengine wasingekuwepo. Asante sana Mama Janeth, alijibu Julieth huku akiwa na mawazo mengi. Waliendelea na mazungumzo, wakala chakula cha usiku, na muda wa kulala ulipofika wote walikwenda kupumzika ili kesho yake asubuhi na mapema Julieth aanze safari ya kwenda Arusha. Kesho yake asubuhi na mapema saa 11 alfajiri, Julieth alijiandaa na kusindikizwa na Mama Janeth hadi kituo cha mabasi cha Nyegezi. Alipanda basi, waliagana haraka haraka na safari ilianza kuelekea Arusha. Akiwa kwenye basi, alikuwa amekaa karibu na mama mmoja ambaye alimsaidia kumshika mtoto mmoja, na safari ilianza huku Julieth akiwa na mawazo mengi moyoni mwake, akitafakari na kusema, nikifika sijui nitaanzaje kumweleza mama. Yaani shinikizo la damu alilonalo mama, sijui atapokeaje swala hili. Naumia sana, yani inaniuma.
Lakini nikiangalia watoto wangu inabidi niwe jasiri. Aliendelea kuwaza huku gari likichanja mbuga. Safari iliendelea, hatimaye walifika Arusha saa 12 za jioni. Julieth alipoteremka tu alianza kuangalia huku na kule, akishangaa mabadiliko ya mji ule kama mgeni. Alichukua teksi na kwenda moja kwa moja nyumbani kwao mtaa wa Kaloleni, katika nyumba aliyomwacha mama yake. Wakati anamlipa dereva taksi, mara dada mmoja aliyetokea nyuma yake akamwita kwa mshangao. Hey Julieth, Julieth, umerudi Julieth. Jamani, za siku nyingi Julieth. Akamkumbatia yeye na watoto wake pamoja. Mwanzo Julieth hakumkumbuka, lakini alivyozidi kumwangalia akamkumbuka. Oh, kumbe Zubeda, mambo vipi rafiki yangu? Nimefurahi sana kukuona. Habari za hapa? Zubeda alikuwa ni rafiki yake na Julieth, kwani walikuwa wakiuza chapati pamoja wakati Julieth akiwa Arusha. Domina alianza kulia haraka. Zubeda alimchukua Dominiki ili Julieth amnyonyeshe Domina. Kisha akamjibu na kusema, habari za hapa ni nzuri kiasi. Jamani Julieth, ndio umepotelea huko Mwanza we. Jamani. Aliongea Zubeda huku akimshika vizuri mtoto. Julieth alimuuliza na kusema, nzuri kiasi, kwa nini? Alihamaki Julieth huku akimkazia macho Zubeda. Zubeda alimjibu na kusema, ndiyo, ni nzuri kidogo. Alisisitiza Zubeda huku akiyakwepa macho ya Julieth na kuendelea kuzungumza. Vipi mwenzangu, mbona ulikuwa kimya sana? Wakati mama yako akiwa anaumwa tulikupigia sana simu mara nyingi tu, lakini haikupatikana, na hata na hivyo. Aliongea Zubeda na moja kwa moja Julieth alimkatisha kabla hajaendelea na kusema, ehe, mama yangu alikuwa anaumwa na sasa anaendeleaje? Aliuliza Julieth akiwa katika hali ya kushtuka. Zubeda aliwachukua watoto wa Julieth na kukaa nao pembeni wakati yule dereva akiondoka. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 13 ya simulizi hii ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa. Mtunzi ni mimi Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Kwa mawasiliano zaidi tuwasiliane kupitia nambari ya WhatsApp ambayo ni 0686 58 59 18, 0686 58 59 18, au unaweza ukanifuata Instagram kwa jina la Adela Kavishe.